Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabihi lumihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain ila yaumiddin. Ama baada, wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa Nadwa Online TV, biiznillah taala, kwa huruma yake na mapenzi yake, leo tutafundisha dua mujarabu katika masuala mbalimbali, masuala yeyote ya kheri. Idua kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mnao uwezo wa kuisoma kokote, watu kwa idadi yoyote mliokuwepo, na mkamuomba Mwenyezi Mungu jambo lenu lolote, na kwa huruma yake utaliona. Lakini ni idadi chache kabisa, unaweza hata ukaisoma wewe mwenyewe, ila nitakupa masharti ya kusoma wengi na nitakuelekeza utaratibu ambao wewe kama wewe unaweza ukautumia na majibu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ukayaona. Kwa kweli elimu ya tiba, elimu ya masuala haya, yani yanahitaji sana mtu kujiweka tayari na kujikaribisha zaidi na Mwenyezi Mungu. Hakuna dawa ambayo yenye uwezo wa kumtibu mtu isipokuwa kwa huruma yake mwenyewe Mwenyezi Mungu, na wala hakuna dua ambayo inaweza kumtatulia mtu yeyote shida zake isipokuwa kwa huruma yake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Ndio maana ndani ya Qur'ani kuna aya ambazo zinaelekeza kabisa huwezi kufanya chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Nitakutajia mfano wake. Mfano wa hiyo aya ambao naweza kukwambia Surati Shura aya 80, Mwenyezi Mungu anasema wa idha maridtu wa huwa yashfin. Aya hii ukiisoma unajua kabisa ndani yake kuna kitu. Wanaambia wa idha maridtu fa huwa yashfin, mnapokuwa mtu maradhi amepatwa na tatizo ama mgonjwa, mimi ndiyo namponya. Lakini historia ni nyingi ambazo zinaelezea. Mfano Nabii Musa alikuwa anaumwa jino, akaelekezwa na Mwenyezi Mungu, nenda katika mti fulani, akachuma, akarudi. Siku nyingine akaenda akachuma, alipokuwa na jino linauma tena, mwisho wa siku unaambiwa jino lilimzidi mara mbili zaidi. Mwisho wa siku akaambiwa na nini Mwenyezi Mungu? Akamwambia wewe, huo ni mti tu, lakini unapokuwa mgonjwa mimi ndiyo nayetoa tiba. Na hiyo ni shida. Hata mtu leo anajifundisha na dua akafa, kaelekezwa labda hii ni njia ya kutatua tatizo fulani, kafanya mara ya kwanza tiba hajapata, au siku ya kwanza akapata tiba, mambo yake ameenda. Mara ya pili anafika wakati tena hata mwalimu mwenyewe alimwambia au ule mtoa elimu anasaulika, jikuta tu le mradi shida zake hivi, haya masuala yake yanaendelea. Mwisho siku anakwama, ndo anakuja kupiga kelele. Lakini tujitahidi sana kukaa katika ule mstari ambao tutajifundisha, tutasikiliza kile ambacho tunachokipata, tumeamini kiko sahihi, basi tukitumie biiznillah. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo mwenye uwezo wa kutoa majibu. Poleni sana kwa wale ambao wenye kusumbuliwa na maradhi mbalimbali kama vile sukari, vidonda vya tumbo, maradhi ya tezi dume, kizazi, unableed siku zote na umekomaa siku zako kabla muda. Lakini kuna watu ambao wenye kusumbuliwa na miguu, wanasumbuliwa na mastoko mbalimbali, wameshindwa kabisa, ume wao unaondoka kila siku, chango, matatizo katika mfumo wa kizazi. Lakini wapo watu wanene kupita kiasi, wameshindwa wengine kuliendea tatizo kabisa, tendo la ndoa, hadi wanafika wakati wake zao wanaenda kurukaruka nje katika madhambi. Basi unaweza kumtafuta Bi Zainabu kwa ushauri, nasaha au maelezo mengine, unaweza kumtafuta akakupa 0713818586, na hiyo ni namba yake ambayo unaweza kumtafuta kokote kule uliko duniani, na kama unahitaji msaada wowote unaweza ukaelekezwa. Na mimi ni Mwalimu Libuka, Nadua Online TV. Dua hii ni dua inapatikana katika khawasi za surati Nashrah. Surati Nashrah ndani yake ina dua moja mujarrab sana, wanawachuoni wengi sana ni kimbilio lao, hasa watu wa twarika wale nani masharifu ukiwakuta wengi sana madarueshi unakuta unasoma sana surati Nashrah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Kwa unakuta hii sura wengi sana wamesoma, na ukiangalia madua mengi sana hii inasoma kwenye shida kubwa zaidi, watu hii wanaenda wanasoma. Kwa nini? Ndani yake Mwenyezi Mungu anakuambia kila penye uzito basi wepesi, au kila penye majanga ukiwakuta faraja iko mbele yako. Kwa hiyo wewe mwenye umekumbwa sasa hivi na shida ya ndoa, una shida ya riziki, una shida ya kipato chako kikue, unatafuta kazi miaka na miaka, masuala ya kifamilia yanasumbua, matatizo ni mengi ambao wewe ulikuwa nao, yeyote katika masuala ya kheri, basi utaisoma hii dua kwa namna ambayo nitakayokuelekeza kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Suma wallahi, heka miongoni ya dua zako. Amekuja mtu wala usipate shida, useme ati nitafanya dua gani? Si anakuambia mimi nataka masuala yangu ya kazi, biashara yangu haziendi, wateja siku hizi sijui sipati, mambo yamekuwa magumu, nikifuata hivi sijui haendi. Basi tafuta muda wako wa kheri. Ukipata siku ya Jumapili sawa, usiku sawa, tafuta tu muda mwingine wa kheri utakapopata. Basi kwa mfano siku ya Jumamosi, Jumamosi ukiitazama ni siku ambayo wanakuambia ni siku ya dhuhari, lakini ni siku kuna mida ambayo imefuatana ina kheri nyingi sana. Ukiomba dua yako hapo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu unakuta haina shida, ni ijaba. Kwa hiyo tutakuja nitakuelekeza katika matumizi ya muda, kwa sababu tutakuja kusoma masuala ya muda, masuala ya bukhuri na siku zake, na masomo mengine yanakuwa yanaendelea, lakini ndani yake humu utakwenda kujisomea mambo mengi sana. Kwa mfano siku ya Jumamosi ikifika saa 10 sawa sawa mpaka jua linazama, hakuna muda wowote ambao unaweza kufanya jambo lako la kheri likashindikana. Dua yako yoyote wewe iombe siku ya Jumamosi. Omba yoyote unayejua wewe. Ikifika tu saa 10, kwa sababu zohari anaondoka saa 8, kwa sababu anakuja ile saa 1, akiondoka saa 8 basi wanabakia wenyewe hao wakurungwa. Kwa hiyo ukifika pale saa 10, saa 11, saa 12 mpaka jua lizame, ni muda ambao wanaleta muda wa kujidai, unaweza kufanya jambo lako lolote la kheri. Lakini na muda mwingine ambao utaangalia wewe mwenyewe, unaweza kufanya hii dua yako usiku kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mambo yatakwenda kwa mazuri. Hii dua inapenda kupata ubani mzuri, ubani wenye harufu nzuri. Kwa wale ambao wanaweza kupata ubani kandari, ubani dhukra, basi changanisha vizuri na ubani maka. Unaweza ukanyunyizia kidogo mafuta uzuri, hata ukikosa mafuta uzuri basi ni sawa tu, haina shida yoyote. Lakini utaratibu wake sasa, utakaa chumba chako safi, umeshatia udhu, chumba kizuri kenye uso. Kama una mgonjwa wako au una mtu wako, utamwambia akae upande wako wa kulia. Unampa ubani kwanza kabla ya kusoma, mwambie anuize yale mashida yake yote anayotaka. Mwambie bwana, mimi nataka mke, au mimi nataka ndoa, mimi nataka biashara zangu, nataka hivi, kimoyo moyo wake, wala hata usisikie. Maana mtu anataka kwa tabia, unasikia mtu hebu nuiza hapo nikusikilize, au nuiza hivi na hivi hivi na hivi. Wewe kazi yako ni kuomba dua, ila yeye anaomba baina ya kwake yeye na Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe huna mamlaka yoyote. Mamlaka yako ni kuomba tu dua, swala mengine yaende. Mwenye kutoa majibu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utampa mubani ule ataunuiza anavyokusudia, kisha apulize, ataweka katika sehemu ambao ule ubani sasa utakati unasoma dua yako utakuwa unachukua kidogo kidogo, na wewe ule kisha umaliza mnuizie Mwenyezi Mungu kwa baraka zako, kwa baraka siku ya leo, kwa baraka muda, kwa baraka hii dua, mfungulie alichokuomba, mtolee nuksi, mikosi, mabaraa, shida, dhiki, mfungulie nuru, falume, bahati, mvuto, kupenda kusikilizwa, cheo, masuala ya biashara na mambo mengine ya kheri. Na tunaomba Mwenyezi Mungu shari ambazo sisi hatuzijui, na tunaomba Mwenyezi Mungu kheri ambazo sisi hatuzijui, kwa uwezo wako, kwa huruma yako, hakika wewe ni mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kisha unaupuliza na wewe ule ubani mnaweka pale chini. Kisha msomaji ataswali sunnatul haja. Msomaji ataswali sunnatul haja. Sunnatul haja yenyewe utasoma suratul Fatiha mara ya kwanza, alam nashraha mara tatu. Raka ya kwanza na raka ya pili hivyo hivyo, suratul Fatiha moja, alam nashraha tatu.
Ukimaliza zako baada ya tahiyatu, toa salamu, piga istighfar mara 100. Unasema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah mara 100. Kisha unaweza ukasema jina ya Latifu mara 129. Unaweza ukasema hasbinallahu wa ni'mal wakil, hasbinallahu wa ni'mal wakil mara 100. Kisha nayo utamsalia Mtume mara 100. Ukimaliza hapo utasoma suratul Fatiha, yani utasema Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ukimaliza hapo utanuiza kidogo, ya Rabbi nakuomba kwa baraka zako ya kadha wa kadha. Utaanza kuweka ubani wako, anza kisomo chako sasa cha surati Nashraha. Kisomo chako cha surati Nashraha mara 152 bihadadi hurufia, mara 152 utasoma hiyo sura mara 152. Ukishamaliza hapo unanuiza tena, ya Rabbi tumesoma surati al-Fatiha, na yeye unamwambia aseme ya Rabbi tumesoma surati Nashraha. Utasoma surati Nashraha hii mara 152. Mwisho wa siku utamtilia tena nia, ya Rabbi tumesoma surati Nashraha kwa huruma yako, kwa baraka zako, wewe mwenye kutoa majibu, mwenye kuturuzuku, basi tunakuomba kadha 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 vile ambao mlivyokusudia nyinyi. Hii wewe mwenyewe unavyokusudia. Nataka wateja, nataka kupendwa, nataka kusikilizwa, nataka kuwa maarufu, nataka chochote, na unaweza kusoma na mtu wote, ni mara moja. Nakumbuka mwaka mmoja kani msomeaga mtaalamu mmoja amekuja nyumbani, ambia bwana, mimi na matatizo sijui nini, mimi nafanya masuala mengi sana tiba na kweli na wateja, lakini sipati pesa. Anakuja tu pale, kila mtu anakuja hana kitu. Basi nikamwambia haya, bismillah, kaa hapo chini. Kamsomea. Basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu anakwambia ni siku hizi ninapata pesa. Yaani ninapata pesa. Nashangaa wanakuja watu wana magari, wana hiki, wana kile. Kaambia haya, wewe mwenyewe ndo unapenda kuwa busy na kazi zako inshallah. Kaambia nitakata nitakuja tena niongeze. Naambia dua hiyo sio kama hiyo mboga hiyo, kwamba uchumvi, kwamba eti kwa mdogo inakolea. Ila ukitaka kumwomba tena Mwenyezi Mungu kumshukuru na kuongezea baraka sawa, sio kusema hii nataka niongezee. Dua haiongezwi na dua, isipokuwa kuna ukiona jambo lako limefunguka, soma tena dua hata ile ile kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini watu hawasomi dua kwenye kheri, yani wao wakijiona na matatizo ndio wanakimbilia kwa maustadhi. Lakini huwezi kumuona mtu anakuja kwako akwambia, shekhe, mimi mambo yangu siku hizi mazuri, nimekuja kusoma dua, Mwenyezi Mungu anizidishie baraka, na namshukuru. Hawasomi watu. Ukimkuta biashara zangu siku hizi bwana, kweli nilivyoondoka hapa zilikuwa zinaenda, lakini sasa hivi zimebadilika, hali imekuwa ngumu na hivi na vile. Sasa hiyo ni kwa ajili ya nini? Tusome dua katika nafasi zote. Istainu, tujitahidi, yaani tujipeleke katika Mwenyezi Mungu katika haja yoyote. Inshallah taala. Kwa wale ambao mara ya kwanza kukutana na hii ni Nadua Online TV na mimi ni Mwalimu Libuka, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Miongoni mwa masomo yangu makubwa sana, lakini kila somo ninalokufundisha litakuwa limemalizika. Hiyo kwa wote, kwa mmoja. Lakini kama ulikuwa upo peke yako, mpo wengi, basi mtachukua ubani, kila mmoja ataenda kusomea, ataenda kuswali hii swala haja kwao huko usiku, kisha atasomea hii Alam Nashrah mara 14. Ule ubani ataupuliza, ataulaza. Asubuhi mtakuja kuchanganisha katika kundi lenu, mtasoma tu wote kwa pamoja hiyo hiyo tena mara 152, kisha mtamuomba Mwenyezi Mungu kiasi kile ambacho mnachohitaji kumuomba. Insha Allahu Taala. Kama swali, ushauri, maoni, masuala mengine 07, utanitafuta kwa 0655 9555 94. Tuchangie Nadua Online TV iweze kuendelea mbele kwa ushauri, maoni, kipato chako, uwezo wako Mwenyezi Mungu. Lakini kwa wale ambao wanahitaji elimu mbalimbali, usikose vitabu vyangu kwa kujiongezea elimu wewe mwenyewe. Mimi ni Mwalimu Libuka na Nadua Online TV. Assalamu alaikum.